Haki,
He is paying attention to those who are righteous, who are seeking peace and forgiving one another, pardoning one another.
watafutao amani na kusameheana na kuachiliana. Haleluya!
Hallelujah.
Ndio anasema hapo 15, macho ya Bwana hapo hapo mstari wa 15, macho ya Bwana huwaelekea wenye haki
That's why it says in 15, the eyes of the Lord, the eyes of the Lord are directed to the righteous, and his ears
na masikio yake hukielekea kilio chao.
are open unto their cry.
Macho yake huwaelekea wenye haki na kilio cha, na masikio yake hukielekea
His eyes are directed to the righteous, and his ears are open, okay, unto their cry.
kilio chao. Utaona walia Bwana na kusikia, wamuita Bwana na sikia, maana wajifunza kutenda haki, kutafuta amani na watu wote.
You will see your crying, the Lord will hear you. You call him, the Lord hears you. Because you are learning to do righteousness, seeking peace with all men.
Huna maisha ya hila, uishi kama upendaye na upendi.
You don't have a guile life. You live as if you love, yet you don't love.
Hiyo ni hila, Mungu hafanyi kazi.
That is guileless. God doesn't work.
Haleluya!
Hallelujah.
Muogope Mungu mwenye uwezo wa kuisha na kufisha,
Fear him, God, with the power to destroy and restore back to life.
ainuaye na kushusha,
One who exalts and abases.
afukarishaye na kutajirisha.
One making one poor and enriches him.
Muogope yeye.
Fear him above.
Usiishi maisha ya hila.
Don't live a guile life.
Neno limekushinda, sema jamani, mimi nimeshindwa na
Something has defeated you, say openly, I'm defeated here.
hila. Ndio imefanya dunia yote hii leo.
Guileless is what has made the whole world.
Wako wengi
There are so many.
tunakuwa waongofu wa kawaida.
We become ordinary saved people.
Na tulipewa haki ya kumwomba Mungu na asikie.
And you are given the right to pray unto God, then he hears us.
Yesu alisema, mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya.
Jesus said, when you pray anything in my name, I'll do that.
Baba atukuzwe ndani ya mwana.
The Father to be glorified in the Son.
Mhubiri hatajwi hapo.
A preacher is not mentioned in between.
Wewe wataka utukuzwe wewe, watu wakuone wewe ni wa kushangaza.
You want to be glorified. People to see you marvelous.
Baba atukuzwe ndani ya mwana Kristo Yesu.
No, the Father to be glorified in the Son, Jesus Christ.
Mtumishi wake Mungu ni Kristo Yesu.
The Servant of God is Jesus Christ.
Tulipewa haki hiyo hata.
We were given that right.
Ukiona haki hiyo haiko, huwa masikio yake hayaelekei kilio chako
When you see that right is not there, normally his ears are not directed unto you,
na macho yake hayako kwako.
and his eyes are not unto you.
Basi chunguza ni nini hii?
So you need to check around.
Je, ulimi wako umejaa mabaya au midomo yako inasema hila?
Now, your tongue, is it full of evil? Or your lips, do they speak guile?
Haleluya.
Hallelujah.
Je, watafuta amani ndio waitenda?
Are you seeking peace and doing it?
Basi
That is it.
siishi maisha ya hila wokovu.
Don't live a guile life in salvation.
Tutafuta baraka hazitakuja, amani hata.
You will seek for blessings, no peace will come, nothing will come.
Kristo Yesu hana upendeleo.
And Christ Jesus is no respect of persons.
Muogope Mungu aliye hai.
Fear God above.
Tusomee tena hapo mpaka 15.
Read for us again the same to 15.
Ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema? Uzuie ulimi wako na mabaya, na midomo yako na kusema hila. Uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuatie. Macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake huielekea kilio chao.
What man is he that desireth life and loveth many days, that he may see good? Keep thy tongue from evil and thy lips from speaking guile. Depart from evil and do good. Seek peace and pursue it. The eyes of the Lord are upon the righteous, and his ears are open unto their cry.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi tafuta amani uifuatie, si kwa wale wakutendao ya amani tu, hata wale wasiokufanyia ya amani.
That is it. Seek peace and pursue it. Not to those who give you peace, even those who don't do.
Tafuta amani uifuatie kwa bidii.
Seek peace and pursue it diligently.
Ufalme wa mbinguni tangu Yohana mpaka sasa unapatikana kwa nguvu.
The heavenly kingdom from the days of John is obtained by power.
Hakuna jema litakuja kwako bila challenges zozote.
There's nothing good will come unto you without the hurdles.
Hata ukisikia nchi imepata amani, huwa imepita katika vita.
When you hear the land getting peace, normally they've gone through.
Na hata ukokokani, ili ufikie mema ya Mungu paka gharama ikuweko hapa.
And even in salvation, for you to get the goodness of God, the cost must be there.
Msiogope dhiki, lakini kinasema ni heri kupata dhiki huku mkitenda haki kuliko mpate dhiki tena mnatenda mabaya.
Don't fear tribulation. But the Bible says, it's better to encounter tribulation and doing righteousness than in tribulation and committing evil all the same.
Unapata dhiki kwa sababu umetenda mabaya, hiyo si heri.
You get the tribulation because you do evil. That's not better.
Lakini dhiki ikupate lakini watenda mema ni heri.
But tribulation, at the same time doing good, it's better.
Haleluya.
Hallelujah.
Dhiki kama hiyo kesho utaona
Such a tribulation tomorrow will see it's going away.
ukivumilia na kumwamini yeye, kama Ayubu alivyovumilia na kumwamini yeye.
You persevere and believe in him. Like Job, he persevered and believed in him.
Kwa Mungu tupate mema na mabaya tusipate?
To God, should we just get good things and never encounter bad things?
Katika dhiki hiyo na masumbufu hayo hakutenda dhambi, Bwana akamuokoa.
In tribulation and suffering, he never committed sin. The Lord saved him.
Hawatachoka, hawatazimia,